Serikali imesema kwa sasa inatafuta fedha kwa ajili ya kulipa fidia wananchi ili ujenzi wa barabara ya Kibaha Mapinga yenye urefu wa kilomita 23 uweze kuanza. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum toka Pwani Subira Hamisi Mgalu, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani anasema.
Barabara ya Kibaha Mapinga pamoja na masahisho ambayo ameyafanya yenye urefu wa kilomita 23 ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na wakala wa barabara kupitia ofisi ya meneja wa mkoa wa Pwani. Pamoja na juhudi hizo, hadi sasa tayari ujenzi kwa kiwango cha lami wa kilomita 1 kuanzia njia panda ya Tamko umekamilika, kwa kuwa eneo hilo halikuwa na tatizo la ulipaji wa fidia. Eneo lote lililobaki katika barabara hii linahitaji kulipa fidia kwa wananchi watakaoathirika na ujenzi wa barabara, na kwa sasa serikali inatafuta fedha za kulipa fidia kabla ya kuendelea na ujenzi wa sehemu hiyo iliyobaki.
Akiuliza swali la nyongeza, mbunge Mgalu anaeleza.
Pamoja na majibu hayo, ninayo maswali mawili madogo. Kwa kuwa kwa mujibu wa jibu la msingi kwamba kiwango cha kilomita 24 zilizobaki zinahitaji malipo ya fidia, na kwa kuwa tarehe 7 mwezi huu tulifanya kikao cha bodi ya barabara ya mkoa na taarifa ilitolewa kwamba takriban bilioni 8 zinatakiwa kwa ajili ya fidia. Je, serikali haioni kwa kuwa kiwango ni kikubwa kuongeza kama kilomita 5 za ujenzi wa barabara hii kwenye eneo la viwanda kwenye maeneo hayo ya Kibaha? Swali la pili, kwa kuwa ujenzi wa barabara hii ni ahadi ya serikali ya awamu ya 4, na kwa kuwa zipo ahadi mbalimbali za ujenzi wa miundombinu ambazo hazikukamilika kwa awamu ya 4, je, wizara haioni ifike wakati sasa iunde timu ya tathmini ya ahadi zote ambazo hazikutekelezwa ili ziweze kutekelezwa awamu hii na hususan kuanzia mwaka ujao wa fedha na kuendelea?
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Kwanza naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Subira Mgalu kwa kufuatilia mambo mbalimbali ya mkoa mzima wa Pwani. Hongera sana. Katika hili naomba nikuhakikishie kwamba eneo hilo la viwanda la kilomita 5 naloliongelea, mimi nakuhakikishia ujenzi tutaufanya, ili mradi kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, zile fedha za fidia mara tutakapozipata na kuwaondoa wale watu ambao wanatakiwa wafidiwe, ujenzi utaendelea kama ambavyo tumeanza. Kuhusu swala la tathmini ya ahadi ambazo hazijatekelezwa na viongozi wakuu, kwanza naomba nikuhakikishie ahadi zote za viongozi wetu wakuu wa serikali ya awamu ya 4 na serikali ya awamu ya 5, orodha yao tunayo, na nakuhakikishia serikali hii ya awamu ya 5 kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ahadi zote za viongozi wakuu wa kuanzia serikali za nyuma zinatekelezwa kikamilifu.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.